Leo ningependa kutoa taarifa rasmi kwa vyombo vya habari pamoja na jamii kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar, ambaye leo yeye amepata dharura ya kwenda kutembelea ziara ya Mheshimiwa Rais kwa miradi mbalimbali. Kwa ningependa kutoa taarifa hii kwa niaba yake kwamba ZAECA inawashikilia watu watatu kwa kosa la kutoa rushwa ya jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 2,500,000, rushwa ambayo walitoa kwa mtendaji wa juu wa wakala wa chakula, dawa na vipodozi. Watu hao ni wafuatao. Wa kwanza ni Imran Amin Siuji, ni Muislamu Mtanzania mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa Mbweni, ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya IA Siuji Traders. Mtuhumiwa wa pili ni Moiz Saifuddin Mohsin, ambaye pia naye ni Muislamu mwenye umri wa miaka 28, ambaye anajishughulisha na shughuli za clearing and forwarding na ni mkazi wa Darajani. Na mtuhumiwa wa tatu ni Bwana Raymond John Rigongo, ni Mkristo mwenye umri wa miaka 31, mkazi wa Kinondoni, Dar es Salaam, ambaye ni dereva wa teksi. Kwa hiyo watuhumiwa wote hawa watatu wanashikiliwa na ZAECA kwa kosa la kutoa rushwa ya shilingi milioni 2,500,000 kwa mkurugenzi wa juu kabisa wa wakala wa chakula na dawa na vipodozi kwa lengo la kuruhusiwa ama kubadilishiwa majibu ya vipimo vya mchele. Majibu ya kwanza yalitoka yanaonyesha kabisa mchele ule haufai na ni makontena matano. Kwa hiyo wakatoa hizi fedha kwa mkurugenzi huyo kwa lengo la kubadilishiwa hayo majibu ili uonekane mchele wenye kufaa. Hivyo kwa taarifa hiyo ningependa kutoa wito kwa wananchi mbalimbali, wanajamii wajiepushe na watoe taarifa mbalimbali za rushwa na hujumu wa uchumi. Rushwa ni hatari, rushwa ina athari kubwa sana katika jamii. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa watu mbalimbali watoe taarifa popote pale watakapoona kuna harufu na mianya ya rushwa, basi waripoti katika mamlaka hii kwa namba zetu za simu 113, lakini pia kwa kuja ofisini wao wenyewe ili kwa pamoja kuendeleza mapambano dhidi ya rushwa na uhujumu wa uchumi Zanzibar. Kwani vita hii ya rushwa na uhujumu uchumi si vita ndogo, ni vita kubwa sana, na si mamlaka peke yake itakuwa na uwezo wa kuondosha vita hii dhidi ya rushwa na uhujumu wa uchumi. Sote kwa pamoja, waandishi wa habari, wanajamii mbalimbali, wajasiriamali na watu wengine mbalimbali wanaweza wakasaidia katika kufichua vitendo vya rushwa na uhujumu wa uchumi Zanzibar. Ilifanikiwa kuwakamata baada ya kupata taarifa ya moja kwa moja kwa muhusika. Kama nilivyosema awali ni kwamba vita hii ni vita ya pamoja. Maanake hatuwezi kwenda sisi peke yetu ZAECA kama hatuna mshirikiano. Kulikuwa ni taarifa ya msamaria mwema, toa taarifa, alitoa taarifa wazalendo, ndipo ambapo sisi tukaandaa mtego na kuwakamata. Lakini pia the way forward, tupo katika upelelezi wa jalada hili na haraka iwezekanavyo tutakamilisha upelelezi huo, na soon upelelezi ukikamilika, basi tutapeleka jalada kwa mkurugenzi wa mashtaka kwa hatua zaidi. Kwa hiyo wito wetu kwao ni kwamba waendeleze mashirikiano yao, kwa pamoja tunaweza kuondoshwa rushwa. Rushwa sio vita ya mtu mmoja, rushwa ni vita ya pamoja. Kwa hiyo wito wangu kwao na kwa taasisi mbalimbali ya serikali kuendeleza mashirikiano ambayo tunaoneshana, lakini pia kufichua taarifa mbalimbali.